Kwa dhati kaka yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete amesema amepata mwaliko kwa short notice, lakini yuko nasi. Uwepo wake utatutilia nguvu katika jambo hili tunalotaka kulifanya. Na vizuri alitupa historia nzuri ya ujenzi wa lile jengo au nia iliyokuwepo, lakini haikufanikiwa, lakini hopefully katika mwendo huu tunaokwenda tutaweza kufanikiwa. Niwashukuru pia viongozi wa dini kwa kututilia baraka katika shughuli yetu hii. Niwashukuru wafanya biashara wote mlioacha yenu leo na mkaja mkatuunga mkono hapa, na ni imani yangu kwamba jambo letu hili litakwenda vizuri sana. Ndugu zangu, shughuli yetu hii ni kuchangia ujenzi wa jengo ambalo limesuasua miaka mingi, sababu zinajulikana, na ni matumaini yangu kwamba wanaosimamia sasa hivi hawatafanya kama walivyofanya wa nyuma, kwa sababu naambiwa pale kulikuwa na manondo, mifuko ya saruji imeganda na mambo mengine ya aina hiyo, lakini zile zilizochangwa hazijulikani zimepita wapi. Sasa chini ya usimamizi wangu hilo halitatokea. Niwaahidi wafanya biashara mliokuja kutuchangia, hilo halitatokea. Mkoa umeanza vizuri na nawaahidi tutamaliza vizuri. Lakini pia niseme mkoa huu wa Pwani hauna umasikini wa kiasi hicho. Maeneo ninayoyajua mimi kama mlezi ni maeneo makubwa na mazuri ambayo tungeweza kuweka vitega uchumi na mkoa ukaweza kujiendesha. Lililokuwepo ni kwamba wanapwani tulilala, tuliendekeza matumbo kuliko maendeleo ya mkoa wetu. Kwa hiyo naomba sasa matumbo yale kidogo, maendeleo yale sana. Na yale maeneo yote ambayo yako ya wazi, amesema hapa kaka yetu Mheshimiwa Kikwete kwamba plani zilikuwepo nzuri sana na maeneo yako mazuri sana. Mara ya kwanza nimekuja kuona ule uwanja tuliofanyia maonyesho mwaka juzi nadhani na mwaka jana. Nikaa nazungumza na mwenyekiti, nyinyi mna uwanja mkubwa kama huu, kwa nini mnapita kuomba? Kwa nini msiwekeze hapa chama kikajiendesha kwa hapa? Na wakati huo sijajua maeneo mengine mawili yaliyokuwepo kule. Kwa hiyo mkoa wa Pwani hamna sababu ya kupita kuombaomba. Sasa hivi tuwaombe wenzetu watujengee, tusaidiane nao, lakini hii sasa iwe kitega uchumi chetu cha kuendesha huko. Lakini mpange pia mipango ya kuendeleza maeneo mengine, kwa sababu mna mtaji lakini umelala. Ni dead capital iko tu pale imelala, haizalishi. Mnajisifu tuna maeneo hili letu hili na hili letu hili na hili pia la Chama cha Mapinduzi, lakini hayazalishi. Si vyema. Naomba sasa tujipange vizuri. Ndugu zangu, katika hili la leo, hii ni mara yetu ya tatu. Mara ya kwanza tulianza na Dr. Bashiru, historia imeelezwa hapo. Mara ya pili katika mkutano wetu tuliokutana kusherehekea miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi, tulifanya harambee na tukaja na kama milioni 13 ambazo leo asubuhi mimi na Mheshimiwa Jakaya tulikuwa kule, tumeona kazi iliyofanywa na pesa ile na inaendelea kufanywa, na ni matumaini yangu kwamba itakayochangwa leo itakwenda kumaliza pale. Sasa leo ni mara ya tatu. Na moja la kutoa kama tahadhari. Nimesikia mara mbili hapa kutokana na BOQ, kutokana na BOQ. BOQ inapangwa na wataalamu na wanapanga kwa viwango vyao walivyofundishwa, wanavyojua. Lakini ufundi ni jambo jingine. Wote hapa tunajenga nyumba zetu. Makisio ya BOQ ni makubwa. Unapojenga unajua mbinu za kukata hapa, kupunguza hapa ili jengo likae vizuri, lakini gharama iwe ndogo. Kwa hiyo tusiendekeze BOQ. Naomba sana twendeni na hali halisi wakati tunaendelea na huu ujenzi. Kwa wale waliojitolea wenyewe kwamba mimi nitamalizia huku, najua wataalamu wao watasimamia wenyewe. Pengine makisio tuliyowapa sisi yawe chini zaidi ya kile tulichopeleka, kwa sababu wataalamu wao watasimamia. Lakini kwa yale tunayoyasimamia wenyewe, hebu kuweni na uchungu kama tunajenga nyumba yetu. Msiendekeze BOQ.
BOQ ni makisio makubwa sana na ya kitaalamu sana, lakini tunaweza tukajenga chini ya bei hizo. Sasa kwa ndugu zangu waheshimiwa wazee wa Kibaha, kuna mambo mawili hapa nilinong'ona na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Moja ni la kufanya Kibaha kuwa manispaa, lakini la pili ni la kule kwa Matiasi maili moja, mji wa maili moja. Sasa hayo yote nayachukua na serikali itafanyia kazi, tutarudisha majibu. Baada ya shukrani na maneno hayo machache, naomba sasa tuanze kuchangia. Tunachangia jengo ambalo litakuwa holi kitega uchumi cha chama chetu. Nimekwenda nimeona, ukiacha holi kuna mambo mengi mengine yatakuwepo mle, maholi madogo madogo, maeneo ya biashara na mambo mengine. Na ni matumaini yetu kwamba itakapokamilika itakuwa kitega uchumi tosha cha kuendesha chama ndani ya mkoa wa Pwani. Sasa tunaanza kuchangia. Ofisi ya Makamu wa Rais wanasema wao wanaamini kwenye witri. Kwa hiyo wamejifunga na milioni 9 wananisapoti mimi mama yao. Lakini pia kuna kijana alisimama anaitwa Abdul Halim. Simama wakuone. Yeye alisema anaahidi milioni 1. Sasa milioni 1 itatoka hapa vile vile. Kwa hiyo ofisi ya Makamu wa Rais itatoa milioni 10 pamoja na moja ya Abdul Halim. Lakini ndugu zangu, niwashukuru sana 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 kwa kazi tulioifanya leo hapa. Tuwashukuru sana. Kwa ukweli jengo letu limekamilika. Wanasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Hayo, ofisi ya Makamu wa Rais hizi hapa 9 pamoja na ile ya Abdul Halimu zinakuwa 10. Kwa ni mategemeo yangu kwamba zile ahadi zote zilizotoka hapa zitafuatiliwa na zitakusanywa. Jengo letu limekamilika. Kwa hiyo ni kweli kwamba ifikapo mwezi wa 6 tutaweza kuwa na jengo na mikutano yetu hatutafanyia kwengine kokote. Hapa tunapofanyia nasikia tunalipa milioni 1, lakini mwezi wa 6 tutakuwa kwetu, hatutalipa milioni 1. Kwa hiyo niwaombe sana wanaosimamia ujenzi na wote wengine makontrakta wafanye hiyo kazi vizuri, ili mwezi wa 6 tumuite kama ni mwenyekiti au katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi aje kutuzindulia jengo letu. Niendelee na shukrani nyingi, na tulisema hapa kwamba kuna giants wawili tunawaweka mwisho. Alikuwa Subash na mwenzie Bakhresa. Lakini kumbe giant watatu ni mkuu wa mkoa aliyetoa milioni 50. Sasa hapa nadhani mtakubaliana nami kwamba shukrani zetu ni kutoa zawadi. Zawadi zile zitaashiria kwamba tunawashukuru walotuchangia sana. Sasa nikasema hebu tuwaweke mpaka mwisho tuone hapa katikati watatokea wengine wa milioni 100, milioni 150. Kwa bahati nzuri kiwango cha juu kimefika 50, kutoka 50, 100, 100, 250. Kwa nadhani watatu hao mnikubalie tuwaambie asante, tuwape zawadi. Lakini niwashukuru sana kwamba ni kweli tukikusudia spirit ya kujitegemea ipo. Tunaweza tukayafanya yetu kwa kujitegemea. Tumeanza jengo hili kama maskhara, mchango wa kwanza, mchango wa pili, lakini leo tumemaliza jengo. Kwa hiyo niwapongeze sana wanapwani, sana sana. Sasa wakati nasubiri mahesabu yaletwe, mahesabu tuliojipangia kuyakusanya leo ilikuwa kama milioni 500 hivi. Na kwa michango iliyotoka pamoja na ile miwili mitatu mikubwa tumefika, ukichukua 250 jumlisha na 100, ngapi hizo? 350 jumlisha 50 ya 400.
Na zilizochangwa hapa michango zinakaribia 100. Mia ngapi hizo? 500. Lakini ni cash pamoja na ahadi. Cash pamoja na nini? Na ahadi. Na estimate yetu jengo letu lilikuwa kwenye 530 na ngapi? 580. Kwa hiyo almost jengo limekwisha tukichukulia kazi ambayo imeshafanywa sasa hivi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujipongeze sana sana sana. Na hii inaonyesha kwamba tukiyataka yetu tunaweza kuyafanya. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi na kwenda mbele, huu ndio mwendo ndani ya mkoa wetu tuweze kujitegemea. Sawa.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.